So guys, hapa niko ndani ya mnyama inaitwa FRR old model.
Hii ni indicator ya left, unapiga huku, nasukuma mbele. Right ndio hiyo unarudisha nyuma, na ndio inatumika kuwasha taa. Ukiwasha ya kwanza hiyo ni dim, ukirudi uongeze hiyo ni light umeweka. Alafu adjust na hii, ukitaka kupunguza light unapunguza na hapa. Ukitaka kuweka full utapiga juu ichukue, ama utapiga chini. Umeona? Ukiingia hapa, hii ni ignition. Ninapoweka ignition kwa hii gari, kwanza imelock. Angalia taa ya betri ndio hiyo. Angalia oil ndio hiyo.
Aliwahi kuwa huko na before that amekuwa amewahi kuwa MP ile ya many times.
Hii ni parking. Hii ni parking. Hii ni hair brake light, brake hair.
Kitu alifanya
Unaona hii?
Hiyo inasaidia nini?
Hiyo inasaidia gari kusimama kwa sababu pressure, hii gari ni ya kuendesha na pressure.
Saidia bwana. Unajua budake yule mwenye aliendanga Masindi alitusaidia pakubwa, lakini huyu wale kwa MP.
Ikiwa na guruma inawasha hii light. Una make sure hiyo gari hata kama hujatumia dipstick iko na oil chini. Hii ndio handbrake yake parking, na hii ndio betri yake. Sasa ukimalizana na hiyo umeweka, unakuja ignition. Kwa hiyo unarudi kwa ignition, umeangalia kila kitu yako iko sawa, unagurumisha. Ukigurumisha, hapa tuko na kilometers na hii ndio speedometer.
Yeah.
Lazima umake sure ukipiga race hiyo iamuke,
Hii ni RPM.
RPM iamuke. Hapa naona pressure vile inapanda FRR mpaka ifike 6 ndio unaweza ondoka, lakini vizuri uache ifike ngapi? 8, itakuwa imejaza pressure vizuri. Hii ni temperature. Kama engine haijakimbia haitafika huko. Wakati unakimbia inakuja mpaka hapa. Umake sure unajua gari yako ni mzuri. Na hii ni fuel meter ambayo inaonyesha gari iko na mafuta kiasi gani. Ndio hiyo taya imepotea, imebaki ya parking. Tena ukitaka kujua gari yako iko na shida gani kwa dashboard, unafinya hii button hii. Unaona hii button? Ukifinya utaona brake light, unaona lining zako ziko sawa na parking zako. Unaona nikiwasha.
Aha.
Unaona? Hii inaonyesha lining ya hii gari iko sawa na pressure yake iko sawa.
Hey, no.
Kiwacha hiyo. Haya, ukitaka pima kilometers unachoku na huyu. Umeanza hivi na unachoku. Ukichoku hivyo, ukianza safari, ukiweka mafuta itakuonyesha umekimbia kilomita ngapi na umekunywa mafuta kiasi gani. Haya, ndio hiyo imejaza pressure. Mimi nataka gari yangu imeharibika njiani, nataka kuweka hazard, mtu ajue gari yangu ina nini. Unaona hii lever hii
Yeah, right ama left?
ya left hii, hii ndio ya freno. Ukiweka hivi freno ndio hiyo, unaisikia? Ndio hiyo. Nimechukua hii freno ndio hiyo, nikitoa nimetoa, unasikia sauti? Ndio hiyo. Hii na freno yake inashika hata bila gia sana. Unafaa kutumia freno kwa hiyo gari, ndio unajua. Mataa unaanza na hiyo, hiyo ni parking. Unakuja taa sasa, hujaweka full, mataa ziko sasa. Sasa hii ulikuwa umetoa umeadjust hiyo mataa, ukitaka ukuwe bright sana unaweka, ukitaka kuweka full light unachapa tu chini hivi, unaona inakuonyesha umeweka full light.
Aha.
Sasa inabidi nitoe kwa sababu usisafiri. Hii ni ile ya kuwasha sigara, wale wanawasha sigara, ama kama umekwama mahali unafinya ndani. Ukishafinya ndani unakaa kidogo, tena utaongoja yenyewe iflash. Ngoja yenyewe ndio hiyo imetoka na moto ndio hiyo. Unaona hiyo moto inaweza washa, hata unawasha naye na karatasi wake ndio uwashe moto pale mahali umekwama.
Ai.
Hii ni hazard ndio hiyo. Hii ni ya kutumia hazard. Baada ya kutumia hazard, hii ni ya wiper, unaipeleka mbele. Unaona number 1. Ukitaka ongeza speed ya wiper unaongeza tena. Ukitaka kupeleka speed ya mwisho unaweka.
Alafu unaongeza hapa speed. Unaona? Na ukitaka kutoa maji unafinya mwisho huko. Unaona vile inatoa maji? Angalia vile inaosha.
Aha.
Unaona vile inaosha?
Sawa sawa.
Ndio hiyo. Alafu unapokuwa unaendesha hii gari, unakimbia umefika 6. Namba 1 yake inaenda nyuma, unaanza kama umebeba mzigo kwa mlima.
Huu unaweza zima. Usio. Aha.
Haya, kama ni kuamka kawaida haijabeba, unaweka namba 2. Kanyaga clutch ndani. Unaona hiyo clutch?
Aha.
Alafu unaweka namba 2 ndio hiyo. Namba 1 ndio hiyo. Ndio hiyo unafinya mwisho huko.
Aha.
Namba 2 ndio hiyo straight. Namba 3 unarudisha nyuma, ndio hiyo. Namba 4 ndio hiyo. Namba 5 ndio hii. Namba 6 unalalisha hiyo gear.
Reverse.
Shalalisha hiyo gear. Ukitaka reverse unapiga mwisho na unapeleka mbele.
Ah.
Reverse ndio hiyo.
Aha.
Hivyo ndio wanaendesha. Na hii gari unatumia freno sana. Wakati inakimbia unaweka freno, unataka kupunguza gia unaweka freno na unakanyaga brake kidogo. Alafu unatoa freno unaweka gia.
Aha.
Alafu ukipunguza hiyo gia na nyingine unaweka, unakanyaga brake na kuweka freno. Hata sana unatumia freno sana kupunguza.
Aha.
Kama mahali hayuko emergency karibu ni freno tuko miteremko.
Ah.
Teremko kali tumia namba 2 kama kamatira.
Ah.
Kinunge kama unawezana kushuka na namba 5 utashuka na freno. Kama utaona mzigo unakulemea rudisha 4. Kama utaona 4 inarudisha, rudisha 3 na italia sana, rudi 2.
Ah.
Kirudi 2 unashuka tu taratibu na freno. Hata usumbukani na kugusa brake, utakuwa umemaliza safari zako. Hiyo ndio FRR inatumika.
Mm.
Na kabla hujaondoka unaangalia side mirror yako, moja ndio hiyo, ya left ndio ile. Unaona ile ya left hiyo, unaiangalia hiyo.
Ah. Eh.
Unahakikisha wewe umekaa comfortable.
Mhm.
Kabla hujagurumisha, tuko na dipstick kwa hii gari.
Ah.
Kama hujui kutumia hizi, lazima uangalie dipstick. Tuko iko upande huu wa dereva.
Mm.
Iko coolant. Na upande wa tanboy huko unapata dipstick yako. Upande wa tanboy huko. Kwa hivyo hivi ni vile inatumika. Na ni gari iko na sauti yake.
Mhm.
Kama umechoka kukanyaga accelerator, unakuja kwa hii adjuster hii. Unaona hivi napoongeza hii.
Aha.
Hata kwa mlima unaweka na unatoa mguu kama imechoka.
Oh.
Unabaki na mkono na steering na gari inapanda taratibu. Ukitaka kubadilisha gear, unarudi hapo una reduce, unapunguza idling.
Aha.
Hiyo inaitwa idling. Hivyo ndio FRR inaendeshwa. Hii ni old model. Tuko na FRR ambaye iko na nini, iko na turbo. Hii haina turbo. Hii ni manual, haina turbo. Ya turbo inabidi unakuwa na time, kanyaga clutch nusu inafifia.
Mm.
Hiyo ndio picking yake. Asante boss kwa kuuliza maswali. Una swali lingine?
Sawa. Mbona hii gari mara mingi lazima ukiweka nini ukipark lazima utoe kwa gia, sio kama FH?
Okay, handbrake yake iko sure na ndio hii. Na wewe vile umeamini.
Mm.
Ubaya ya gia kulala kwa gari, kulala kwa gia, kurutu anaweza ingia kwa gari na kupiga start. Anapo simesima hivi, anapoingia kwa ignition apige hivi, hiyo gari itaruka, maybe idling iko juu na italeta hasara.
Mm. Aha. Mm.
Heri uache bila gia, lala.
Mm.
Ama gari ikiwa na short, hiyo gari itaondoka na ifanye madhara usiku ama saa ngapi mahali umepaka.
Mm.
That's why ndio tumewacha hii gari tunaweka bila gia.
Na kuna msemo ati labda ikimaliza pressure
Ukikuwa kwa gia ukimaliza pressure kitambo itoe, itabidi upige jeki ama ung'ang'ane na clutch ukanyage ndani na nguvu uamke ndio uondoe. Na ingine ikiuma haitoki mpaka upige jeki na ukurumishe ianze kurun na umeng'ang'ana na clutch ndio pressure ikuje ikuwe free.
Thank you for your time. Continue subscribing, continue following us so that muendelee kupata vitu moto moto kama hizi. Thank you for your time.
Sawa.